Kwa hiyo nina jambo la msingi sana la kuongea na wewe kwa habari ya jioni ya leo. Kwa nini nataka tuongee na wewe kwa habari ya jioni ya leo? Leo nataka nikupe ujumbe wa kusema kwamba amka ulipo. Amka ulipo. Nataka tuongelee habari za kuamka. Kwa nini? Wakati nafikiri kwa habari ya kuongea na wewe, Roho Mtakatifu akaniletea jambo hili. Akasema nami kupitia ujumbe huu, amka ulipo. Amka ulipo. Watu wengi tunafikiri kwamba maisha yetu hayaendi, vitu vyetu haviendi, ni kuna watu ambao wamesababisha vitu visiende. Ni vile ambavyo sisi hatujakubali kuamka kutoka katika usingizi tuliolala. Lakini tukiamua kuamka mahali ambapo tulipo, hatuwezi kukwama njiani, kwa sababu hamna mtu anayeweza kukwamisha hatima yako. Hamna mtu anayeweza kuzuia kile Mungu ametaka kije kwenye maisha yako. Ikiwa ni wakati wa Mungu umefika, umefika. Hakuna mkono wa mwanadamu, hakuna neno la mwanadamu, hakuna chochote kinachoweza kusema huu mwaka hautamaliza, hii biashara hautafanya, huu mwaka hautaolewa, huu mwaka hautaoa, hautaajiriwa. Hayo ni maneno ya wanadamu, lakini neno la Mungu ni moja. Wanadamu wanayo maneno mengi, lakini Mungu analo neno moja tu kwenye maisha yako. Na ndio maana nasema amka ulipo. Manake ukiamka ulipo utajua nini kinaendelea katika maisha yako. Sababu macho yako yatakuwa hajafunga, masikio yako yatakuwa hajaziba, yako tayari kusikia, kwa sababu tayari usingizi hauko kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa nini ambacho nataka tuendelee kusema nacho? Tuendelee kusema nacho. Leo tutasoma katika Yohana Mtakatifu. Tutasoma katika Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Tutaanzia mlango wa 11. Yohana Mtakatifu mlango wa 11. Tutautazama hapo usingizi wa mtu. Tutautazama hapo usingizi wa mtu. Yohana mlango wa 11 mstari wa kwanza. Ndio, mtu wa Mungu unaweza ukanisomea hapo, tuendelee.
Amen.
Ndio.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro Mbethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Ndio.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Ndio.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Yes. Bwana wewe yeye umpendaye hawezi. Maana yake ni nani huyo sasa? Ni Lazaro. Huu ni ujumbe unatumwa sasa. Anaambiwa huyu Bwana Yesu mwenyewe kwamba yule ndugu yako yule hawezi tena. Hebu endelea tena hapo, mtu wa Mungu.
Amen.
Yes.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Oh my Lord, my Jesus. Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Anaambiwa Yesu Kristo, yule Bwana hawezi. Lakini Yesu anakuja kujibu, anamwambia ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kumbe kuna mambo tunakutana nayo sio kwa ajili ya kutuaibisha, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Kumbe unapopitia nyakati fulani sio kwa ajili ya kukutaabisha, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Yesu anaambiwa Lazaro hawezi. Yesu anawajibu, anawaambia huu ugonjwa sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kumbe hilo unalolipitia bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Changamoto unayoipitia ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Lolote unalolipitia kwenye maisha yako ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kumbe hilo gereza unaloliona sio gereza lilokuja upotelee gerezani, bali ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Wakasema Lazaro hawezi. Yesu akamwambia huu ugonjwa si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Kumbe sisi tuko hapa ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Hayo maisha tunayopitia ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Hakuna kinachokuja kwako, chochote kinachokuja kwako ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Si unanielewa? Nataka uelewe hapo jambo.
Mtu wa Mungu, usiondoke hapo kwenye Biblia yako. Unaweza tu kuwa umetulia hapo, mimi nakupa hiyo mistari. Nataka ujumbe uende kwa mataifa. Watu wajue kabisa kwamba, yani watu waelewe kwamba mtakatifu mteule anapopitia jambo linalosonga maisha yake, linaloshika fahamu zake, akashindwa kupambanua nyakati, sio kwa sababu ya kupoteza njia, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kumbe hivi nilivyo leo, lolote ambalo ninaweza kupitia, napitia kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Taarifa mbaya yote inayokuja kwenye maisha yako haiji kukuharibia wewe, bali inakuja kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mimi na wewe tupo kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Si unaelewa anachosema sasa? Taarifa inaenda, Lazaro anasema, watu wanampelekea taarifa Kristo Yesu. Wanamwambia ndugu yako hawezi tena. Hawezi. Inawezekana hata wewe mahali ulipo umeletewa taarifa kwamba hauwezi kufanya jambo fulani, hautaweza kusonga mbele, hautaweza kuolewa, hautaweza kufanya biashara, hautaweza kujenga nyumba yako, lakini hiyo taarifa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye, by force by power. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa wewe unaletewa taarifa kidogo, unaona zinakutoa kwenye reli. Huyu mwenzako alikuwa Lazaro. Tayari hapa ndugu zake hapa wanasema, Bwana, yule ndugu hawezi tena. Hawezi. Hawezi kufanya nini? Hawezi. Manake hana tena nguvu, hana tena ule uwezo wake. Hata wewe kwenye maisha unafika mahali unapoteza uwezo wako, unapoteza nguvu zako, unapoteza focus ya vitu ulivyokuwa unataraji kuvifanya. Na wengi wakikutazama wanakuambia, ndugu yangu, umeshapoteza direction, umeshapoteza muda, umeshatoka nje ya reli. Lakini hawajui kwamba wakati taarifa inamwendea Yesu kwamba Lazaro hawezi, yeye akasema ugonjwa mimi siuoni kama ni ugonjwa wa mauti, bali ninauona ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kumbe watu wanapoleta taarifa yoyote kwenye maisha yako inayokuvunja moyo, inayokushusha heshima yako, inayokupeleka kwenye level ya kujiona ufai, hapo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Si kwamba kila jambo linalokuja kwenye maisha yako limekuja kuharibu maisha yako. Mengine yanakuja kwenye maisha yako ili kuirejesha heshima yako mahali ulipoipoteza. Mengine yanakuja kwenye maisha yako ili kurejesha vazi lililovuliwa kwa muda mrefu. Mengine yanakuja kwenye maisha yako ili kurejesha urudi kwenye nafasi uliyoipoteza kwa miaka mingi. Hapa tunaona watu wameona Lazaro amekwisha poteza afya. Lazaro tena hawezi kuwa na uzima, hawezi kuwa na afya. Lakini somebody Jesus Christ anaangalia ndani ya Lazaro, anasema ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kumbe mimi na wewe leo, yale ambayo tulisema, watu wakasema, wakatabiri, wakanena, wakaeleza ya kwamba utafeli, utashuka viwango, hautakwenda unakotaka kwenda, hawajui wanatamka kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Ndio maana mimi unaniona wala mimi sistuki kwenye jambo lolote. Hakunaga mimi jambo lolote naweza nikashtuka kwangu, kwa sababu yote yapo kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Lolote unalotaka kulifanya duniani, jua lote unalofanya duniani, lolote unalolifanya duniani, unalifanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Hatufanyi chochote chini ya jua ili tuonekane. Hatufanyi chochote chini ya jua ili watu watujue, ili watu watuone, ili watu waelewe kwamba sisi tunafanya kitu fulani, ila tunafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Na ndio maana ukituona tunafanya haya mambo, tunaishi kwenye haya maisha ya kumtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Fikiria mtu ambaye anaambiwa hapa hawezi. Mtu ambaye hawezi manake Ni yule ambaye hawezi kufanya jambo lolote. Tuchukulie somebody ambaye sasa hivi unaambiwa nenda kamwangalie yuko ICU. Nenda ukamwangalie yuko mahali amewekewa oxygen. Maana huyu ni mtu tayari ambaye hawezi. Unapewa hiyo taarifa, lakini unakutana na mtu ambaye katika hiyo taarifa anakuambia mimi sioni ICU. Naona mtu akinyanyuka kutoka kwenye chumba cha ICU anarejeshewa uhai tena kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Inaweza ikakuchanganya kidogo. Wewe unaona kansa, mimi naona uzima. Unaona uvimbe, mimi naona flat, hamna uvimbe. Sasa hapo kidogo lugha inaweza ikakuchanganya. Yaani huyu tumeenda kwa madaktari wamesema huyu mtu ana uvimbe, lakini huyu anasema haoni uvimbe. Hii inaingia akilini. Hapo ndipo tunapokuja kuchanganyikiwa. Wakristo wengi leo, ndio maana tukiongelea habari ya miracles, wengine nawachanganya. Ukiongea habari ya Mungu anaweza kutenda muujiza kwa mtu ambaye maisha yake ni vuguvugu. Yaani yeye haeleweki, wa moto au baridi, hawezi kuelewa. Atakwambia mimi bwana, mimi sielewi katika hili, mimi naona kama vile unapiga hadithi, kumbe hatupigi hadithi, bali tunajua matendo ya Mungu aliye hai. Yesu akiamua kumfufua mtu anaweza fufua, akiamua kuponya anaponya, akiamua kuinua anainua. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana nakwambia amka ulipo, ili uweze kuona utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unaweza kuendelea mtu wa Mungu. Unaweza kuendelea hapo. Ndio.
Biblia inaeleza kwamba
Yeah.
na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo.
Yes. Ali. Yes. Mm-hmm.
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Lazaro. Sawa.
Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Ndio.
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi
Rabi. Juzi juzi.
Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
Hajikwai. Aiona nuru. Yes.
Bali
Usiku
akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
hujikwaa. Haimo ndani yake.
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Oh my God, my God, my God, my God. Kisha akawaambia rafiki yetu Lazaro amefanya nini? Amelala. Lakini mimi nakwenda kufanya nini? Kumwamsha. Nafikiri inaweza ikawa lugha ngumu sana katika nyakati za leo. Yaani wewe tunajua tayari huyu mtu hatuko naye, lakini unakwenda unasema ninakwenda kuamsha. Ninakwenda kumwamsha. Tayari umekwisha kutupa habari za mtu amelala, habari za mtu amekufa, lakini wewe unakwenda kutuambia ninakwenda kumwamsha. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kumbe yote tunayopitia sisi, yuko wa kutuamsha kwenye maisha yetu. Haleluya! Yote ambayo yamelala, yuko ambaye anaweza kuyaamsha kwenye maisha yako. Yote ambayo yalikuwa yamekufa, yuko mtu akuweza kuyafufua tena katika jina la Yesu Kristo. Tunaambiwa Lazaro amelala, lakini Yesu anasema ninakwenda kumwamsha. Manake hata wewe inawezekana biashara yako imelala, lakini Yesu anasema ninakwenda kuiamsha. Inawezekana kiafya umelala, lakini Yesu anasema ninakwenda kuamsha uzima. Inawezekana ndoa yako imelala, lakini Yesu anasema Ninakwenda kububujisha chemichemi za furaha katika ndoa yako. Lazaro amelala, lakini nakwenda kumwamsha. Nasema kilicholala Yesu anakwenda kukiamsha. Nasema mauti haina uwezo kwenye maisha yako. Nasema kilicholala kinakwenda kuamshwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Amelala lakini nakwenda kumwamsha. Nasema umelala kiafya, lakini Yesu anakwenda kukuamsha. Nasema umelala kiuchumi, lakini Yesu anakwenda kukuamsha. Mahali ambapo watu hawakutegemea, mahali ambapo watu waliona kaburi, Yesu anakwenda kukuamsha. Anawaambia wanafunzi, ye Lazaro amelala, lakini nakwenda kumwamsha. Nasema ndugu yako ataamshwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema rafiki zako wataamshwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wataamshwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Anasema ninakwenda kumwamsha by force, by power. Haleluya. Mimi na wewe ni nani tukatae kuamshwa? Amka ulipo. Haleluya. Amka ulipo. Nimependa hii sana. Amka ulipo. Manake tayari hapa taarifa imeshaletwa. Ni sawa sana mtu ambaye amekwenda kwenye chumba cha maiti. Unaenda unaambiwa, bwana, mtu wako ni huyu. Tayari yuko tayari, amewekwa vizuri kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Lakini anatokea mtu anakuambia, nimekuja kumwamsha wala hajafa. Ndivyo ilivyo wanadamu. Kuna mambo tunayaona katika macho ya kawaida ya damu na nyama, ni kweli yanawezekana amekufa, lakini hujamwita huyu Yesu ambaye anaweza kuamsha vilivyolala. Akija kwenye maisha yako anaweza kuamsha vilivyolala. Akija kwenye ndoa yako anaweza kuamsha vilivyolala. Akija kwenye biashara yako anaweza kuamsha vilivyolala. Namzungumzia Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yote akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Wala sisi hatuna mashaka. Watu wanasema vimelala. Vimelala. Sasa hivi yule tena mambo yake amelala. Hatumuoni tena kama vile mwanzo. Amelala. Hawajui wewe somebody, kuna jicho la Mungu linakutazama, alafu linakwenda kuamsha vyote vilivyolala. Watu wanaweka na nyimbo kabisa. Amelala, hana tena uwezo huyu. Amefirisika, amepigika, amepauka, hawezi kufanya jambo fulani. Lakini wamesahau kwamba Yesu akawaambia Lazaro amelala, lakini ninakwenda kumwamsha. Wewe ambaye wamekuwa wanakutazama katika namna ya kuona kuna maisha, kuna vitu, kuna mipango imelala, kuna Yesu ambaye alisema ninakwenda kumwamsha Lazaro, atakwenda kuviamsha vilivyolala kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumbe tusiogope pale watu ambapo wanatuambia kwamba tumepauka, tumechakaa, hatuwezi tena. Hivi vitu huwezi tena. Hivi vitu sio level yako, sio level yangu kivipi? Haleluya. Ikiwa nina Yesu, kila kitu kiko kwenye level yangu. Mtu akija kwako akisema hii kitu sio level yako, mwambie Yesu ni mwenye level na mimi nipo kwenye level. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hatutishiki na level za wanadamu. Yesu ni mwenye level, anaweza kukuweka mahali ambapo watu hawakutegemea kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Endelea mtu wa Mungu hapo, tusome tena. Endelea tusome hapo tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba nisome hapa. Haleluya, haleluya.
Naomba nisome hapa tena. Naomba nisome hapa tena. Akasema nipate kumwamsha. Mstari wa 12 anasema, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Hakuwa ananena Yesu habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako hili mpate kuamini. Wow! Ayayayayaya. Naipenda hii kwa sababu kuna habari Mungu anaacha watu wazione zimetimia kwako. Yesu akawaambia wanafunzi, sikuwako kule ambako yuko Lazaro, niliacha kule ili niletewe taarifa kwamba jamaa amekufa, ili mpate kuamini kwamba nilisema habari zake kwamba atakufa. Kumbe inafika wakati Yesu anaacha watu waone unapitia njaa. Yesu anaacha watu waone unapitia madeni. Yesu anaacha watu waone unapitia magonjwa. Yesu anaacha watu waone wewe ni jigoo, hauolewi wala kuoa, ili wamthibitishe huyu Yesu wako. Anaacha hayo ili wasadiki mwana wa Adamu anapokuja kwenye maisha yako, anapoanza badilisha historia zako na historia walioweka kwenye maisha yako. Akasema niliacha ili mpate kusadiki, ili mpate kuamini. Yesu ameacha ili watu waweze kuamini unachokipitia. Yesu ameacha ili waweze kutengeneza vichwa vya habari, ili watakapoona mwana wa Adamu anakuja kuokoa maisha yako, wasiseme ni uchawi, ila waseme ni Yesu. Haleluya. Tunaambiwa hapa, akawaambia kwamba Lazaro amefanya nini? Amekufa. Na mimi niliacha ili mpate kufanya nini? Kusadiki na kuamini. Akawaambia niliacha ili mpate kusadiki na kuamini. Unajua kuna watu ukiwaambia nilipitia njaa hawawezi kukuelewa. Kuna watu ukiwaambia nilitembea kwa miguu hawawezi kukuelewa. Sasa kuna kipindi ambacho Mungu huwa anatengeneza majira fulani kwa ajili ya utukufu wake. Kuna majira ambayo Mungu anaweza akakupitisha ili watu waweke vichwa vya habari, ili watu watengeneze kurasa zao, ili watu waandike ese zao, ili watu watengeneze habari kamili kwa yale unayoyapitia. Mungu anaacha iwe hivyo kwako kwa makusudi ya utukufu wa Mungu aliye hai. Akasema nimeacha hiyo ili mpate kuamini, ili mpate kusadiki kwamba nilisema Lazaro atafanya nini? Atakufa. Kwa sababu ningelikuwako kule yamkini msingeamini, lakini nimesema nikiwa huku ili mpate kusadiki hayo. Kumbe tunachokipitia muda mwingine ili watu wasadiki Mungu kwenye maisha yetu. Leo akikuona unaendesha Range Rover, unamiliki nyumba yako, unamiliki biashara, umeolewa na kuoa, kuna watu hawawezi kusadiki kama hawakukuona ukipitia mambo magumu kwenye maisha yako. Kuna watu wanasadiki Mungu kukuinua, wanaamini Mungu kukutendea baada ya kukuona umepitia mambo magumu. Kumbe huo wakati unaopitia ni kwa ajili ya Mungu kuwaaminisha watu kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ila yote unayopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Akawaambia ili mpate kusadiki. Maana nikiwaambia mzima na mkaona naumwa hamtaamini. Sasa nimewaacha. Watu watakuona tu hapa. Watamwona apostle anazunguka, anaenda shule hii, anaenda shule hii. Kesho akimkuta kwenye viwanja Anajaza watu 1000, 10,000, wanasema uchawi. Sio uchawi. Unajua kuna vitu muda mwingine sisi watumishi tumenyosheana vidole tu kusema yule ni mchawi, yule sijui anafanya hivi, yule anafanya hivi, lakini ukuweko wakati anapitishwa. Kwa wakati wa mtu kula mema yake, mwache yale mema yake. Wewe sio Mungu kumjaji mtu mwingine. Hukuweko wakati mtu anahubiri na kispika mtaani, wakati mtu anatembea kwa miguu maili kadhaa kwenda kilomita kadhaa kuhubiri Injili. Leo mtu anatembelea hama, anatembelea helikopta, unasema uchawi, unasema amekula sadaka. Amekula sadaka wapi? Wacha Mungu amtukuze kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Amen. Kwa tumejenga hoja, fikra mbovu ambazo hazituwekei vitu vya msingi kwenye maisha yetu. Nawaambiaga watu juhudi ni akiba ya maisha ya mwanadamu. Juhudi yako ndio inayokupa matokeo mbele za Mungu aliye hai. Vile unavyo wewe pambana. Leo wewe unahudhuria hapa ibada, wako watu wachache ndani ya hii ibada. Kesho Mungu anakutendea miujiza, wanasema yule kaiba mme wa mtu. Kaiba mme wa mtu wapi wakati mwenzako analala kwenye maombi, anaamka kwenye maombi? Wewe acha uchawi. Mwenzako akipata kile ambacho amekiomba, wewe roho yako inakuuma, inasema ule anapendelewa. Kapendelewa na nani? Wewe umetoka hapo umeenda bar, umeenda kwenye kijiwe unaangalia mpira. Sikatai, hivyo vitu ni vitu vya muhimu, inawezekana kwenye maisha yako, lakini je, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai? Oh, mwenzangu kaolewa, jamani ndoa yake nzuri. Wewe ndoa yake nzuri, wewe unashinda wapi? Hata ibada hujui. Muda wa maombi mtu hana. Alafu anakaa kulalamika mbele za Bwana, oh mimi Bwana anioni. Akuoni wapi? Wacha kujenga fikra mbovu. Wewe kaa na Mungu vizuri. Hakuna mchawi wa maisha yako, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wakati hao wanaambiwa, Yesu aliwaona fikra zao mbovu. Ndio maana akawaambia nimezungumza ili mpate kusadiki. Kwa sababu aliwaona uwezo wa kufikiri kwao, uwezo wa kuona kwao ni hapa. Kwa alichowaambia akawaambia nilisema ili mpate kusadiki, na ninawaambia waziwazi kwamba Lazaro amefanya nini? Amekufa. Haleluya. Kumbe Mungu anapotutengenezea mazingira fulani ni kwa ajili ya wale wasioamini. Mungu anapotutengenezea mazingira magumu ni kwa ajili ya wale wasioamini waamke walipo, ili wamuone Mungu wako, waone utukufu wa Mungu wako kwenye maisha yako. Mungu akupitishe hapo kama adhabu. Mungu akupitishe hapo kama jera. Mungu akupitishe hapo, anakupitisha hapo ili kwa wasioamini waamini utukufu wa Mungu kwenye maisha yako aliye hai. Leo tunang'ang'ana hivi, tunahubiri hapa, tunapaza sauti zetu. Pengine ukitutazama hata kwa njia ya YouTube channel, kwa njia ya television, unacheka, unasema wanacheza. Ni kweli. Kwa akili yako inaweza ikakutuma ikasema tunacheza. Ni Mungu anataka uamini ili uweke rekodi, uweke kumbukumbu. Saa itakapofika, wakati utakapowadia, kuna saa utatamani kuja tushikane mkono, hauwezekani tena. Haleluya. Kuna saa itakuja utasema mtumishi anaringa, mtumishi anajiona. Hayo ni maneno ya wanadamu ambao wamefeli maisha. Hawaangalii wapi kule umetoka, hawaangalii vile ambavyo unamtumikia Mungu wako, hawajui vile ambavyo wewe unatabika kwa ajili ya huyu Mungu watu wengine waokolewe. Lakini saa ikifika uko kwenye helikopta, wanasema yule naye amekuwa Freemason. Freemason wapi? Kama unaweza nenda wewe kajiunge Freemason. Mbona uko hapo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na walimwengu, naongea na dunia kiujumla. Hawa watu walishaambiwa Ili wasadiki waamini. Inawezekana wewe ulipo kwenye ushemasi wako, kwenye kanisa lako, watu wanakudharau, wanakuchukulia mtu wa kawaida. Hiyo ni ili waamini kwenye maisha yao kwamba huyu alianza kwenye level ya ushemasi, huyu alikuja kwenye level ya uinjilisti, huyu alikuja kwenye level ya uchungaji, alikuja kwenye level ya kuwa bishop. Ila kuna mahali ulianza, watu mahali ambapo walicheka, walidharau, wakasema walioweza kuyasema, lakini kumbe yote tunapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana mimi kuna nyakati nikiona mtu anamnyoshia mtu kidole kwa ajili ya mafanikio yake, huwa ninamwangalia nasema, wewe umekosa hapa, fuse haipo. Yaani taa yako inawaka kama indicator, unapiga hazard. Yaani hazard, mtu anayepiga hazard manake haeleweki. Sasa unaenda kushoto, unaenda kulia, hueleweki. Yaani unapiga hazard. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, basi tusingefanikiwa, mtu wa Mungu. Tusingekuwa watu wa aina fulani kwenye maisha. Tusingefanikiwa. Haya majitu yalikuwa yanaambiwa ili aamke usingizini. Ili uweze kuamka usingizini, wacha kuweka fikra za kusema yule ametumia uchawi, yule ametumia ndumba. Hakuna ndumba. Amka usingizini, tafuta Bwana aliye hai. Amka usingizini, omba Mungu wako usiku wa manane. Amka usingizini, nenda ibadani. Amka usingizini, mtafute Bwana, maana yeye anawapenda wale wamtafutao kwa bidii, watamuona. Haleluya! Lakini wamekaa tu, kazi kuweka bunge. Hey, yule naye hey, mnacheka. Wacha watu wakucheke wanapokaa kwenye vibaraza vyao, kwa sababu ya Mungu wako aliye naye. Inawezekana unakuona kila siku kiatu ni kile kile, ni kweli. Waambie hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Inawezekana wanakuona wewe ni mtu ambaye hata kubadilisha sati hujawahi kubadilisha. Waambie hii picha mnaoiona leo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Inawezekana wamehesabu namba. Ukiwa kama binti wanahesabu namba, una miaka 30, miaka 35, miaka 40. Waambie ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kama wanataka kuamini Mungu, waende wakamuulize Sara ambaye alikaa miaka ya kutosha, lakini Bwana akakumbuka nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa watu, tatizo sisi linalokuja kwenye maisha yetu ni pale ambapo tunaanza kuyazingatia yale walioyasema wanadamu. Yaani unajua mtu wa Mungu apostle, yale waliyosema wanadamu ukiyazingatia sana yanapoteza utukufu wa Mungu aliye hai. Ukitaka ya wanadamu yasiwe na nguvu kwenye maisha yako ni kuyapuuza. Yaani kinachokuja kwako unakidaruti, unakifanya ni kama hamna kitu, alafu unamwacha Mungu aonekane na utukufu wake. Ndio maana hapa akawaambia, nilisema haya ili mpate kusadiki kwamba Lazaro amekufa. Sikuweko ili mpate kusadiki. Lazaro amefanya nini? Amekufa. Ukirudi nyuma anasema amelala, lakini ninakwenda kumwamsha. Haleluya. Amka ulipo. Amka ulipo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes. Akasema ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini. Haleluya. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Haleluya. Alimkuta amekwisha kuwamo kaburini Lazaro yapata siku 4. Hata wewe ninaamini inawezekana kuna mambo yako sahihi, Yako kaburini yapata zaidi ya miaka kwenye maisha yako. Inawezekana biashara yako iko kaburini zaidi ya miaka, ndio maana unafanya biashara hainuki. Usichukue jambo kama Lazaro kuwako kaburini. Kuna mambo wewe unateseka nayo kwa sababu yako ndani ya kaburi, tayari yamezikwa, yamemezwa na kaburi. Lazaro tayari yuko kaburini yapata siku 4. Inawezekana unatazama sai, ndoa yako iko ndani ya kaburi zaidi ya miaka. Inawezekana unatazama sai, afya yako iko kaburini zaidi ya miaka. Inawezekana unatazama sai, mume wako amemezwa na kaburi. Mke wako amemezwa na kaburi. Ubinti wako amemezwa na kaburi. Yesu akaambiwa yapata sasa siku 4, Lazaro yuko kaburini. Haleluya. Hiyo ni mambo ya wanadamu. Wanapokutazama wanasema huyu hayupo tena. Kwenye uhai hayupo, kwenye wafanyabiashara hayupo, kwenye watu wazima wenye afya hayupo, kwenye kuolewa hayupo. Hilo ni kaburi. Nasema hilo ni kaburi ambalo limekuchukua likakupeleka mahali, likameza ubinti wako, likameza ujana wako, likameza biashara yako. Huyo ni Lazaro, alikuwa yuko tayari kaburini yapata siku 4, lakini mwanaume wanaume Yesu akasimama kwenye lile lango la kaburi la Lazaro. Oh my Lord, my Jesus. Natamani unielewe. Natamani unielewe. Aliyapata siku 4. Na Bethania alikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kumfariji kwa habari ya ndugu yao. Kuna watu inawezekana wamekuja kwenye maisha yako, wamekufariji, wamekufariji, wakasema pole sana, biashara yako imekufa. Pole sana, umeachika. Pole sana. Hao ni watu wa faraja, hawakosekani kwenye maisha yetu. Hapa tunaona watu wamekwenda kuwafariji hawa kwa sababu Lazaro amefanya nini? Amekufa. Kwa kuna watu waga wako tu special kwa ajili ya kuja kukupa faraja kwa sababu ya kile kilichotokea. Inawezekana leo unafarijiwa katika hali ngumu unayopitia. Waipokee hiyo faraja kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Amen. Tunaona Mariamu anasema kwamba Bwana, uangalie kuwapo hapa ndugu yako anga alikufa, lakini hata sasa najua ya kuwa na kuwa yote utakaomwambia Mungu atakupa. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Woo! Ndugu yako atafanya nini? Ai, nasema akamwambia ndugu yako atafufuka. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Nimekwambia amka ulipo. Naipenda hii. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Ai. Nasema kuna saa ambayo unatamani kuna watu wakwambie amka mahali ulipo, lakini huoni hata mtu mmoja kwenye maisha yako. Lakini anakuja mtu mmoja, Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Nami nasema ndoa yako itafufuka, biashara yako itafufuka, afya yako itafufuka. Yesu atafufua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Amen. Vilivyokufa vitafufuliwa kwa sababu mwenye uzima yuko hai. Tunaona hapa tayari wameshapewa assignment kwamba huyu jamaa amededi. Huyu mwamba amefanyaje? Huyu mwamba amededi.
Hata mimi na wewe tuko hapa. Unajua mimi na wewe tunaweza tuko hapa, lakini kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wameshatuua. Si unanielewa? Wewe unaweza ukawa unatembea, lakini kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wameshakuua. Wanakuona wewe ni maiti inayofanya nini? Inayotembea. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu ya yale maisha ambayo hawayaoni kwako, maisha ya mabadiliko. Ndivyo ambavyo watu walivyomwona Lazaro, walimuona ni mtu aliyekufa. Lakini jicho la Yesu alimuona Lazaro kama amekufa. Ila kifo cha Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kwa hata wewe leo watu wanapokuhesabu kama maiti inayotembea, hawajui kwamba wewe ulivyo hivyo leo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Wanakuhesabu wewe kama maiti inayotembea, lakini Yesu anakuhesabu wewe upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Wala mimi sifadhaiki muone mwangu. Mtu akisema huyu naye anahangaika kila siku, huyu naye ana kazi tu ya kuhubiri, ana kazi tu ya kuombaomba. It's okay. Hapa ndipo mahali nilipo mimi. Manake hapa ndipo ambapo Mungu alitaka niwe. Mungu angetaka niwe doctor ningekuwa. Mungu angetaka niwe lawyer, mwanasheria ningekuwa. Mungu angetaka niwe rubani ningekuwa. Lakini Mungu alitaka niwe hapa nilipo, nipo hapa. Mungu alitaka niwe kwenye ofisi hii ambayo wengi wananitazama na kunisikiliza, ambayo wengi wanamuona Mungu kwenye maisha yao pale ambapo wanakuwa wamekwama. Hii ndio ofisi ambayo Mungu ametaka niweko hapa. Kwa hata wewe hapo ulipo, watu wanakutazama kwa tafsiri ya kwamba hapo ulipo sio mahala pako. Hapa watu wanamtazama Lazaro ni maiti, lakini Kristo Yesu hamtazami Lazaro kama maiti. Tamani sana watu wangekuwa wanasoma hizi Biblia afu wanaingia deep sana, wangejua kwamba wao ni very special mbele za Mungu aliye hai. Yaani wasio watu wa kusoma maandiko wanapapasa, wawe watu wa kuingia ndani afu akamwambia Mungu, naomba ufunuo katika neno. Unayemwona afai leo, kesho anafaa kwa watu wengine. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kumalizia watu wa Mungu. Amen. Tunaenda kumalizia neno hili. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na mimi ajapokuwa naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Manake sisi tunaomwamini Kristo tunaishi, tuna umilele. Haleluya. Tutakufa hii miili, lakini roho zetu zitaishi milele. Tutapewa tena nafasi nyingine kwa mara nyingine ya kuishi maisha mengine kwa sura nyingine. Inawezekana leo umekufa kwenye kifo cha mwili, una udhaifu kwenye maisha yako, lakini ndani yako una umilele, una uzima wa Kristo Yesu. Ndio maana kuna jitu lingine unaweza kuliona ni very weak mbele ya macho yako, lakini maneno yake ni very powerful, yanayoweza kumtoa mtu kwenye gereza, yanayoweza kumtoa mtu kwenye machozi, kwenye uchungu. Ni kwa sababu yule mtu ndani yake kuna umilele wa Yesu, kuna uzima wa Yesu, kuna pumzi ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kuna mtu unapomtazama usimtazame katika unyonge. Amen. Ukimtazama mtu katika unyonge ni unajikosesha baraka zako. Ukimtazama mtu kwa kumkatia tamaa, unapishana na muujiza wako.
Ukionana na mtu mahali popote kwenye maisha yako, usimwangalie huyo mtu kwa kumwangalia juu mpaka chini. You never know unayemwangalia juu mpaka chini ni nani kwenye maisha yako. Popote pale nilipo, siku zote huwa naambia watu, dunia ni duara, inazunguka. Dunia yetu ni duara. Kwa leo unapokuja ukanikanyaga namna hii, huwezi kujua kesho mimi ninaweza kuwa daraja kwako. Huwezi kujua kesho mimi ninaweza kuwa ngazi kwako ya wewe kupanda kwenda juu. Usimkanyage mtu kwa sababu leo uko ndani ya gari yako. Usimwagie mtu matope, maji machafu kwa sababu uko ndani ya gari. Hujui kwamba utakaposogea mbele hiyo gari inaweza kupata pancha, ukarudi kwa huyu mwenye matope uliyemwagia maji akakusaidia kuziba pancha ya gari yako ili uweze kuendelea na safari yako mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa usimdharau mtu anayetembea kwa miguu leo. Usimcheke mtu ambaye unasema hajaolewa wala kuoa. Hujui kuchelewa kwake Mungu ana kusudi gani na yeye. Pengine kuto kuolewa kwake, kuto kuoa kwake akusaidie wewe pia, ili uje kushuhudia utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Napenda sana hii habari ya Lazaro. Naipenda sana hii habari ya Lazaro. Amen. Nikisoma katika mstari wa 38 kwa kumaliza. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Unajua mazishi ya kale walikuwa wanachimba nini? Mapango, si ndio eh? Yaani ni kama walikuwa wanaenda wanachimba kama mifumo ya maandaki, si maandaki yale. Alafu wanachukua mjiwe mmoja, ule mjiwe wanauweka pale. Bonge la jiwe. Yaani unafungiwa pale. Sasa ngoja nikwambie kwa habari ya jiwe. Jiwe linalozungumzwa hapa kwa picha ya macho ya kawaida ni jiwe kama jiwe. Lakini jiwe la mahali hapa manake ni tatizo nalo wewe. Hilo ni jiwe. Jiwe nalozungumzia mimi sasa kama mimi. Manake hapa siangalii jiwe la Lazaro. Naangalia mkwamo ulioko wewe hapo muda huu. Hilo ni jiwe. Manake Lazaro aliwekewa jiwe. Hili jiwe ilibidi liondolewe ili Lazaro awe mzima, ili Lazaro arudi kwenye nini? Kwenye uhai wake. Kwa hiyo kama sio Yesu kusogea kwenye kaburi la Lazaro na kuliondoa jiwe, manake huyu Lazaro asingeweza kufufuliwa. Kumbe kuna mambo yako yanamhitaji Yesu aliondoe jiwe lililokandamiza uchumi wako, aliondoe jiwe lililokandamiza ndoa yako, aliondoe jiwe lililokandamiza watoto wako, aliondoe jiwe lililokandamiza ndugu zako. Yesu anahitajika asimame mbele ya hilo jiwe na kuliamuru jiwe liondolewe by force, by power. Hilo ni jiwe. Haleluya. Unajua hata watu wanaweza kuwa mawe. Yaani mtu anaweza kufanyika kuwa jiwe kwenye maisha yako. Mtu anaweza kuwa jiwe kama lilivyokuwa jiwe kwenye kaburi la Lazaro. Mtu anaweza kuwa jiwe vile vile. Yaani wewe kila unachofanya mtu anaweka kigingi, hilo ni jiwe. Haleluya. Kila unachofanya mtu anabeza. Kila unachofanya anaona unaye kafanya yeye. Katumana nani? Unaye ataweza hii biashara.
Huyu naye eti sasa hivi tunasikia habari anataka kuolewa. Huyu naye huyu naye tumesikia eti leo anataka kwenda China, atakuwa yeye wa kufanya biashara. Wameanza wenzake, ataweza yeye? Hilo ni jiwe. Hilo ni jiwe. Mwambie mwenzako, wewe ni jiwe kwangu. Inawezekana uliye naye karibu yako ni jiwe ambalo liko mbele yako, alitaki liondoke ili wewe uwe huru. Mimi nikikuona kama jiwe na kufyatua tu. Haleluya. Mimi ukishakuwa jiwe napiga kombola tu, jiwe linagawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka, ananuka, maana amekuwa maiti siku 4. Lazaro ananuka. Wow. Yesu anamwambia liondoeni jiwe. Martha dada yake anasema Lazaro ananuka. Inawezekana hata wewe hapo ulipo matatizo yamekufanya uonekane ni mtu kama unayenuka, haufai. Watu wakikutazama wanasiba pua zao kwa sababu ya harufu yako. Unanuka shida, unanuka shida, unanuka matatizo. Hapa Martha anamwambia Yesu, Lazaro ananuka. Yesu anamwambia litoe jiwe. Martha anasema Lazaro ananuka, maana ni siku ya 4 sasa. Wewe hapo ulipo watu wanasema unanuka, una shida nyingi sana. Yule naye ukimuita ndugu yangu ana miruzi. Ukimuita hapa ana miruzi, atakwambia sina nauli, atakwambia sijala toka jana, atakwambia naumwa dengu, atakwambia naumwa sijui nini, yote hayo ya kwake. Ana miruzi. Huyo ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Ilivyokuwa kwa Lazaro. Yesu anamwambia litoeni jiwe. Ndugu zake anamwambia Lazaro ananuka, maana yapata siku ya ngapi? Siku ya 4. Kuna tenda zinakuja, inawezekana kuna mahali unapata tenda, lakini kuna watu wakipigiwa simu kuulizwa habari zako wanatangaza kunuka, wanatangaza harufu mbaya kwenye maisha yako. Hapa Lazaro anataka kupewa uzima, dada yake anakuja anasema Lazaro anafanya nini? Ananuka. Yaani wewe anapewa rafiki yako habari zako, Bwana tunamtafuta somebody hapa kwenye hii nafasi, kwenye hii huduma, awepo hapa, taarifa inayokwenda kule, huyu bwana ananuka, huyu binti ananuka, manake hafai. Manake inaanza kutolewa historia ya miaka yako 10, 20 iliyopita. Kule ni kutangaza harufu yako mbaya, kule ni kutangaza kunuka kwenye maisha yako. Watu wanasema mwacheni, kumbe ndivyo alivyo. Ana harufu mbaya. Yesu anasema liondoeni jiwe. Martha anasema Lazaro ni siku ya 4 ananuka. My Lord, my Jesus. Yesu, tusaidie watoto wako. Basi akamwambia liondoeni jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wamenisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje aliyekufa, amefungwa sanda miguuni mwake, miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya! Yule ambaye alikuwa ananuka Wanaambiwa mfungueni aende zake. Nasema pamoja na sanda uliokuwa umevikwa, pamoja na kitambaa ulichokuwa umefungwa, lakini Yesu anatamka leo ufunguliwe na uende zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema hata kama walitangaza kunuka, lakini Yesu anasema toka nje sasa. Wewe Yesu ulitengeneza uhai tena kwa Lazaro. Watu wakasema Lazaro ananuka. Watu wakasema Lazaro ni siku ya 4. Wakaweka jiwe kwenye kaburi la Lazaro, hali wakijua tayari amekufa. Lakini Yesu ulipofika mahali pale, ukamwambia Lazaro hajafa, Lazaro amelala. Na uliposogea kwenye kaburi lake, ukamshukuru Mungu aliye hai. Kisha ukaamuru Lazaro atoke nje. Lazaro akatoka, yule aliyekufa. Na sisi Bwana, jioni ya leo, wakati huu tunasema kuna mtu mmoja inawezekana yuko mahali hapa, amefungwa kwa namna yote ile kwenye kaburi kwa miaka mingi. Maisha yake amekuwa ni mtu anayefananiana kunuka. Lakini Yesu, ninajua kwamba yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Hiyo harufu mbaya itaenda kutoka katika jina la Yesu Kristo. Atapokea uzima tena katika jina la Yesu Kristo. Atakuwa mtu mpya tena katika jina la Yesu Kristo. Hatakuwa yule aliyekuwa kwenye kaburi katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini Bwana ni mwingi na mwenye uwezo wa kufungua vilivyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuadhimisha jioni ya leo tukisema wewe ni Bwana ambaye unaweza kufufua, unaweza kutoa kila kilichokufa kwenye maisha yetu na kukifanya kuwa hai tena katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Yesu Kristo, ulifufua maisha ya Lazaro, Lazaro akawa mzima, Lazaro akatoka kaburini. Ninaomba Bwana majeshi, uitoe biashara ya mtu mmoja kaburini, uitoe familia ya mtu mmoja kaburini. Hey Yesu Kristo, uitoe ndoa ya mtu mmoja kaburini, ikawe hai tena, biashara yake ikawe hai tena, afya yake akawe na uzima tena, ndoa yake ikawe na uzima tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, Yesu Kristo, tunaachilia uzima, uhai kwenye maisha ya mtu huyu aliyekata tamaa, aliyeona hafai, aliyeambiwa ananuka, aliyesemekana hawezi kutembea, hawezi kuongea. Bwana majeshi, ninaomba nuru yako, ninaomba uwezo wako uingie ndani yake, mamlaka yako ingie ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Yesu usimpungukie, Bwana usimwache. Yesu kamtakabari maisha yake na watoto wake, maisha yake na ndoa yake, maisha yake na afya yake, kwa jina la Yesu Kristo. Lile jiwe tunaliondoa, lile jiwe tunaliamuru liondoke kwenye maisha yake, lile jiwe tunaliamuru liondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Baba, tunasema asante kwa sababu neema yako ni kuu mno na matendo yako yanashangaza. Hata katika hili Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako, nikiomba na kuamini